Ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa KAMOSAGE TV. Kama kawaida, kipindi hewani ni Nyota Yetu, na leo tupo na msanii wa Bongo Flava anafahamika kwa jina la Nestory. Tunaenda kuongelea mambo mbalimbali na tujuza vitu vingi kuanzia safari yake ya muziki mpaka hapa alipofikia, mafanikio, changamoto na mambo mengi sana ambayo yatakufurahisha na kukuburudisha. Jina langu jina ni Jacqueline Kalisti, host wa show, kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni KAMOSAGE. Kama nilivyokuambia ni KAMOSAGE TV na leo nipo na bwana Nestory. Nestory, mambo vipi?
Naam, shwari tu.
Mbona umetuvalia kofia? Unapenda sana kuvaa kofia?
Ndiyo, napenda sana kuvaa kofia.
Kwa nini?
Nafikiri ni hobby tu toka zamani, huwa napenda sana kuvaa kofia.
Ah, huyo ni bwana Nestory, msanii wa Bongo Flava. Unajua kila msanii wa Bongo Flava anakuwa na nickname yake ambayo anaitumia. Wasanii wengi sana baada ya kukua wanakataga majina waliopewa na wazazi wao, wanajipa majina yao ya kiusanii. Kwa upande wako wewe, nickname yako ambayo unatumika na watu wanaijua kwenye muziki wako, kazi zako?
Mimi nickname yangu natumia jina la Nextiger.
Nextiger.
Mm,
Ah, safari yako ya muziki ilianzia wapi?
safari ya mziki ilianza kitambo sana. Na kwa namna nilivyoanza, sikuanza moja kwa moja kwenye kuimba, nilikuwa ni mtunzi.
Mtunzi wa nyimbo.
Nilikuwa mtunzi, tunga tunga hivyo, ikafikia sehemu, nikaanza kufanya production kama producer, ikafikia mahali, nikaanza kuimba mpaka sasa hivi.
Mpaka hapo ulipofikia ni nyimbo gani ambazo ni nyimbo ngapi ambazo umeshazitoa?
Nyimbo ambazo nimesha rekodi ni nyingi. Ni nyingi sana kiukweli ambazo nimesha rekodi zipo studio, lakini ambazo nimesha release ni nyimbo kama mbili. Ndio nimesha release.
Kwa majina labda nyimbo gani na nyimbo gani?
Nyimbo ya kwanza inaitwa Single Leader. Nyimbo ya pili ndio hii ambayo ndo naifanyia mchakato wa kuirelease inaitwa Swaga.
Swaga.
Ndio nyimbo yangu ya pili.
Ya, katika nyimbo ya Swaga labda kwa kutudokezea vidokezo kidogo inahusu vitu gani?
Ile nyimbo inazungumzia sana sana kwenye mahusiano. Unajua hapa katikati kulitokea changamoto ya mionekano ya watu kwamba ukae namna gani ili kusudi iwe rahisi kuwapata, tuseme sio wenza, sio nini.
Watoto wazuri.
Umeelewa?
Vijana sasa hivi wanaita vyombo.
Kwa hiyo kuna mionekano ilikuwepo, kuna watu walikuwa wanatengeneza six pack, umeelewa? Kuna watu walikuwa na kwa muonekano mavazi, kuna watu wengine wakuta sometime mtu umri umeenda lakini anaukataa ule umri.
Anataka kuwa kijana.
Umeelewa? Kwa hiyo ndo inazungumzia vitu vingi tu, ikiwemo wengine wanatumia vipato, umeelewa? Ikafika mahali yani ukiwa katika hali ya kawaida tu hivi kidogo inakuwa ngumu. Kwa hiyo kwenye ile nyimbo nimezungumzia vitu vingi sana.
Okay, tukiachilia mbali na kazi ya muziki sana, Nestory kama msanii, tukienda kwa upande mwingine, Nestory ni mtu wa namna gani?
Nestory kusema kwamba ni mtu wa namna gani? Mimi asilimia kubwa maisha yangu yako kwenye sanaa.
Sanaa muziki.
Asilimia kubwa sana. Japo kuna shughuli zingine nafanya za kawaida, lakini asilimia kubwa sana nipo kwenye mambo ya sanaa tu yapo.
Naam, hiyo ndo historia yake ya muziki kuanzia alipoanza, nyimbo zake ambazo amesha kuzitoa na anazotegemea kuzitoa. Lakini pia nikuulize changamoto gani ambazo wakati unaanza muziki ambazo ulikutana nazo?
Changamoto zilikuwepo nyingi, lakini kubwa kwanza ilikuwa ni namna gani ya kurekodi. Ile ndio ilikuwa changamoto ya kwanza kabisa ambayo naweza nikasema ni kubwa. Ilikuwa ni namna ya kurekodi kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa uwezo wa mtu kwenda studio ilikuwa ni kazi sana, umeelewa? Kwa sababu kwanza studio zilikuwa chache, umeelewa? Alafu pia kwa mazingira yetu kama unavyojua, kutoka huku uende kwenye mikoa mingine kufanya kazi kidogo inakuwa issue. Alafu sometimes unaweza kukuta foleni zile, kwa hiyo sometimes inakuwa inakuwa ngumu. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tutafute upande mwingine sasa. Tuwe kama producers kwanza, baada ya kutengeneza ule urahisi sasa kuweza kurekodi ndo tukaanza kurekodi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ni hiyo.
Okay, kuna hili swali huwa nakutana nalo mara nyingi sana. Wanasema kwamba Geita wasanii wa muziki hawajulikani, yani hawajitangazi wenyewe. Unatuambiaje kwa hili?
Kwa Geita changamoto kubwa ipo kwa pande zote mbili. Kuna wasanii wenyewe ni changamoto, lakini pia wadau. Unajua Geita sio mji ambao unaweza ukapata watu ambao wao maisha yao ya kila siku yapo kwenye entertainment. Sio, umeelewa? Kama mikoa mingine. Unajua kuna mikoa mingine unakuta kila wiki kunakuwa kuna matamasha tofauti tofauti ambao wanakutanisha watu tofauti tofauti kwenye masuala ya tasnia. Lakini kwa Geita hiyo ni changamoto kubwa sana. Yaani hakuna watu ambao wanaishi kupitia sanaa. Yaani unajua kuna wale wanaitwa watu gani hawa ma promoters na watu wengine ambao wanaandaa zile events. Sasa kwa Geita kidogo ni mtihani kupata wale watu. Kwa hiyo maana unakuta wasanii wengi inakuwa ni ngumu sana kujitangaza. Yaani mpaka utoke hapa labda uende kwenye mikoa ambayo kidogo lakini kwa Geita hapa hapa kidogo inakuwa ni kazi kidogo.
Mengine. Okay, kwa upande wako wewe kama msanii, ni namna gani ambavyo jinsi gani unatumia kujitangaza? Yaani kwa namna gani unatumia kutangaza mziki wako na watu wakufahamu na waweze kuupenda, wakufuatilia, wakusapoti?
Kitu cha kwanza ili uweze kujitangaza vizuri, kwanza lazima utoe kazi nzuri. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, lazima utafute connection. Lazima uwe na connection sehemu tofauti tofauti. Kitu cha tatu, lazima uonyeshe bidii angalau kuwekeza kwenye kile unachokifanya. Unajua kitu ambacho kinatukosti wengine, tunakuwa hatuja focus sana kwenye nini nasema, kwenye zile kazi ambazo tunazifanya. Yaani wengi tunakuwa tunafanya, lakini kunakuwa kuna kazi zingine za ziada.
Ziada.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nataka kuniambia pamoja na muziki yote lakini bado katika kukaa katika sanaa kwa muda mrefu bado muziki haujaona nuru ya muziki kwamba ukafurahia kwamba hichi kimekuja baada ya muziki.
bado, kwa sababu bado hujaanza kunilipa. Yaani bado na udai.
Bado unaudai.
Bado na udai.
Na katika jamii Nestor anachukuliwaje kama msanii?
Katika jamii watu wanachukulia, unajua ni tofauti na zamani. Zamani watu walikuwa wanachukuliaga ni uhuni. Lakini sasa hivi unajua ukipita hata sehemu watu wanakuwa wanakupa ile push, yani kwamba wanakuambia, unajua mtu akisikia kitu baadaye anakupa ile hope. Ni tofauti na zamani. Zamani ulikuwa ukifanya kwambia, ah, sasa unapoteza muda tu, haya mambo ya kiuni, unajua zile. Lakini sasa hivi kutana na watu wanakupa moyo, unajua. Kuna baadhi ya vitu ambazo unakuta wanakusaidia, umeelewa, kupitia ile nani. Kwa hiyo mtu anachukulia kawaida tu, sio kwamba anachukulia tofauti.
Hii ni KAMOSAGE TV, mimi ni Jacqueline Kalisti, lakini pia nipo na msanii wa Bongo Flava kutoka hapa Geita, anaitwa Nestor. Ameweza kutajia nyimbo zake nyingi ambazo anazikubali ikiwa pamoja na swaga, vijana anapenda swaga, anataka watoto wazuri, vyombo kama wenyewe wanavyowaita. Lakini pia Nestor, ni kitu gani ambacho wewe kama msanii ambacho unatamani kukifanya ili kuweza kuwatambulisha wasanii wenzako na kuweza kuambia watu kwamba Geita tuna wasanii na wanaweza muziki?
Mimi nafikiri kitu ambacho naweza kukifanya kikubwa ni kufanya kazi nzuri tu. Unajua ukishafanya kazi nzuri afu ikaenda sehemu kubwa, ndio watu wanaanza kutafuta sasa kwamba huyu katoka wapi, umeelewa? Hata kama kuna watu Geita hapo unakuta kuna wengine hawakufahamu au unafanya, wakishaona ndio wanajua, ah, kumbe kuna vitu kama hivi Geita. Kwa hiyo mimi kikubwa nafikiri ni kufanya kitu kizuri tu. Yaani msingi wa kila kitu ni kufanya kitu kizuri.
Unaendelea kutazama KAMOSAGE TV na mimi ni Jacqueline Kalisti na tuko na msanii wetu leo Bwana Nestor kutoka hapa Geita. Ameweza kutuambia mambo mengi sana, lakini pia kuna swali ambalo lipo kwenye vichwa vya Watanzania wengi na wasanii wengi kwamba wasanii wenyewe hamkubali, yaani hamna ushirikiano kwa wasanii wadogo, mnawafuatilia sana wasanii wakubwa, nyinyi wenyewe kwa wenyewe hamna ile kupushiana kwamba mpeane support muweze kufika sehemu fulani, ila mnaangalia sana wale wasanii wakubwa.
Mimi kwangu hilo ni tofauti.
Kwako lipoje?
Niko tofauti. Yaani ukichukua vile vyanzo vyangu vya mziki, ukisema flash, simu, PC, 80% ya miziki iliyomo mle ni ya wasanii wachanga.
Wasanii wachanga kutoka Geita.
Ni mara chache
Wasanii gani ambao unawakubali sana kutoka Geita Bongo Flava?
kwa Geita hapa wengi, wapo wengi sana.
Watano.
Watano kuna Aidani Classic. Ah, dogo anajua yule.
Pia kuna Shesa, kuna Mofeza, kuna Amani Koja, kuna Kenza, kuna Vivani, kuna Amivoice, wengi wengi sana kiukweli, ninawafuatilia sana. Mi siko hivyo, yani kufuatilia sio sawa, nakuwepo unakuwa unawafuatilia, lakini asilimia kubwa mimi huwa nafuatiliaga wasanii wadogo wadogo sana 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 ni
Msanii kama Diamond kwenye tasnia ya muziki unamuongeleaje?
Yule kwa Tanzania tuseme ndo icon wa mziki kwa sasa hivi, kwa sababu ni mtu ambaye haipingiki mziki kiukweli, kaupeleka mbali. Kwanza ndo naweza nikasema kaubadilisha mziki kwenye burudani kwenda kwenye ajira kwa asilimia kubwa, japo wapo watu ambao inawezekana walikuwa wanafanya kama ajira, ila walikuwa hawajitangazi. Unajua yeye alichokuja kukifanya ni ile kujiexpose kwa watu kwamba mziki uko hivi, sio, umeelewa? Kwa hiyo ikafikia sehemu yani mpaka Watanzania ndo wakafunguka sasa kwamba hivi kumbe hii ni ajira, msanii anaweza kawa anaimba, msanii anaweza kafanya kitu fulani kitu fulani, tofauti na zamani. Zamani ilikuwa ni kuimba tu, ukishaimba Basi biashara imeisha.
Basi. Ni kitu gani unakipenda kwa Diamond Platnumz ambacho unapenda na wewe kuja kukifanya ama unakitamani kwamba ukiwa naye?
Bidii tu, jamaa anabidii kiukweli.
Kwa hiyo unataka kuniambia Diamond Platnumz ndo anabidii sana kushinda wasanii wengine wote?
Of course.
Una uhakika?
Kwa sababu kitu kinajibu. Unajua kutaka kuona mtu anabidii, angalia nini kinaingia. Ndio utapata picha kwamba huyu jamaa ana bidii. Kiukweli jamaa ana bidii.
Wasanii watano wa Tanzania wenye majina makubwa ambao unawakubali.
Watano ambao ninawakubali. Na wa kitambo kidogo naweza nikawa mention, sio?
Wakubwa wenye majina makubwa.
Okay.
Ambao wewe unaona kabisa huyu jina lake lipo katika sanaa ya muziki.
Kuna Diamond Platnumz, kuna Professor J, kuna Alikiba. Alafu kwa karibuni hapa wasanii wa karibuni karibuni hapa wapo wengi, lakini sema najaribu kubalance. Kuna Baraka,
Baraka the Prince.
Kuna Baraka the Prince. Alafu mwingine katikati hapa banaingia PDQ.
Okay, na kwa upande wa watoto wa kike Geita muziki, ni wasanii gani ambao, msanii gani ambao unamkubali au wasanii gani ambao unamkubali katika muziki wa Tanzania? Tukiongelea kwa upande wa mkoa wa Geita.
Yupo mmoja tu kidogo naona anajitahidi,
Anaitwa nani?
Anaitwa Bella Kibajaji.
Bella Kibajaji. Nestor, ukapewa nafasi ya kufanya kitu kwa ajili ya kutambulisha muziki wa Tanzania, aidha kuandaa tamasha ama kufanya kitu fulani, kitu gani ambacho utakifanya ili kuweza kuwakutanisha wasanii, kuweka umoja, kuweza kutambulisha muziki wenu?
Naam. Kitu ambacho naweza nikakifanya kwanza kwa Tanzania au kwa mkoa wa Geita?
Mkoa wa Geita.
Okay, mkoa wa Geita kwanza mimi nafikiri ni kujaribu kukaa na wasanii na kuondoa yale matabaka. Unajua changamoto nyingine ya wasanii wa Geita kidogo na vitabaka vidogo vidogo. Kwa hiyo nikishapata nafasi ya kukaa nao nikawaweka chini na kuwaelezea kwamba ili muweze kufanikiwa sehemu yoyote lazima muwe na umoja. Unajua umoja ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wote tukisha kuwa na umoja na kila mmoja akashiriki ipasavyo katika kusukuma gurudumu La huu muziki, mimi nafikiri itakuwa ni kazi rahisi sana.
La muziki.
Lakini kama hakuna umoja, hata ufanyeje kidogo inakuwa ni ngumu.
Okay, ni kitu gani ambacho ushawahi kukifanya unakijutia katika safari yako ya muziki?
Na nishawahi kukifanya alafu nakijutia.
Ukakijutia katika sanaa ya muziki.
Kuwa mwandishi wa nyimbo.
Kwa nini?
Unajua mimi uandishi nimeuanza zamani sana. Umeelewa? Zamani sana, unajua ilifika mahali mtu unaweza ukamwandikia nyimbo, mtu anaenda nani ile nyimbo inamfikisha sehemu, lakini kile ambacho mmekubaliana unakuta kinakuwa tofauti. Inafika sehemu yani mtu unakaa unaona, yani si kwa nini nilifanya ile, bora nisingefanya, ningefanya shughuli zingine tu.
Na ni kitu gani ambacho unakifurahia ambacho ukiangalia kazi zako za muziki, kisanaa, unasema yes, hapa Nestory kafanya kitu ambacho unajivunia sana katika muziki?
Nafikiri kitu ambacho najivunia mpaka leo bado ni kile kile, ni uandishi tu kiukweli. Unajua kuandika kitu mpaka ukakikubali wewe mwenyewe huwa ni kazi sana. Lakini kiukweli mwenyewe nikikaaga nikisikiza nyimbo zangu nasema kweli hizi hapa nafanya. Nafikiri ni kupewa kile kipaji cha utunzi na uandishi.
Okay, hii ni KAMOSAGE TV na hii kipindi ni Nyota Wetu, na tunaelekea mwishoni mwishoni, labda nikupe nafasi ya kuweza kuwaonyesha watazamaji kwamba tuweze kuwasindikiza kwamba huyu hapa ni Nestory na hichi ndo anachokifanya, uweze kuwapa freestyle, kuwaimbia kidogo.
Okay. Nyimbo ambayo nitaimba nafikiri ni hii ambayo naenda kuiachia inaitwa Swaga. Hivi nishinde gym na body vest, nikikata ma six pack au nipige desi mikopo benki, huku ghetto na ma six car. Haya mavazi yana complicate, kuna mengine yamechanika, au kichwani niweke dredi, eti wazungu wanashoboka, wengine hawaupendi uzee, nimekuzalia nani mbona nataka kupigwa makofi, mapenzi ni ushenzi aise, wengine wanalia wanatembelea mpaka na magoti.
Na huo ni wimbo wake Nestory ambao anaukubali mwenyewe na anaupenda na ana imani kwamba ndio muziki ambao kaufanya mwenyewe mpaka mwenyewe anaukubali kwenye akili yake, kwenye moyo wake, na anahisi kwamba ndio muziki ambao yes, katika sanaa yake ya muziki utafika mbali. Lakini pia tumeweza kuona kitu kikubwa ambacho Nestory ameweza kuongea kwa mkoa wa Geita upande wa muziki ni ushirikiano. Wasanii wenyewe hawajitambulishi na hawafanyi kazi zao, lakini pia wamekuwa waoga sana katika sanaa ya muziki. Hivyo nipende tu kuwashauri kwamba siku zote unapofanya kitu kizuri lazima ujitume, na kujituma ndipo kwenye mafanikio. Kama kijana hutakiwi kuogopa, umeamua kufanya kitu basi kifanye. Hii ni KAMOSAGE TV, langu jina ni Jacqueline Karis. Tukutane katika kipindi kijacho cha Nyota Wetu. Lakini pia ni nani tutakuwa naye katika kipindi kijacho, msanii wa muziki au mwigizaji? Usikose kulike na kusubscribe YouTube channel yetu KAMOSAGE TV.
Naga naga this. Hivi nishinde gym na body vest, nikikata ma six pack au nipige desi mikopo benki, huku ghetto na ma six car. Haya mavazi yana complicate, kuna mengine yamechanika, au kichwani niweke dredi, eti wazungu wanashoboka, wengine waupendi uzee, nimekuzalia nani mbona nataka kupigwa makofi, mapenzi ni ushenzi yase, wengine wanalia wanatembelea mpaka na magoti, wengine waupendi uzee, nimekuzalia nani mbona nataka kupigwa makofi, mapenzi ni ushenzi yase, wengine wanalia wanatembelea mpaka niwe daraja la kiki, hata mimba yangu vidada vinaweza posti, niwashtue mashabiki kwa malezi ya wiki, kiasi gani kina kosti. Natama levo ya mswati nipige na vibichi, mimi nitakoma, hata uchekeshaji kama Sanjana Joti, la kuchumpa la kuparama, minakoma na kasumba za kupata ni mavumba tumsakata au swaga za kanumba rampa papampa, la kuchumpa la kuparama, minakoma na kasumba za kupata ni mavumba tumsakata au swaga za kanumba rampa papampa. Nijikongol na maphotoshoot, picha za kuposti nizoe like na makomenti mitandaoni nifanye kusudi, wale bosi lady niwapite kama kapeti. Blakata sura ngumu zinaitwa be, hapo ndipo napotoka na pesa yani blakata, palipo pesa kuna mzee, wanawaite TV pusa tena na tamaa levo ya mswati nipige na vibichi mimi nitakoma, hata uchekeshaji kama Sanjana Joti, niwe daraja la kiki, hata mimba yangu vidada vinaweza posti, niwashtue mashabiki kwa malezi ya wiki, kiasi gani kina kosti. La kuchumpa la kuparama, minakoma na kasumba za kupata ni mavumba tumsakata.
Au swaga za kanumba rampapapampa la kuchumpa la kuparama minakoma na kasumba za kupata ni mavumba tumsakata au swaga za kanumba rampapapampa la kuchumpa la kuparama minakoma na kasumba za kupata ni mavumba tumsakata au swaga za kanumba rampapapampa. Kuna hit za mapekeche, hit za mapekeche, kama ulichomoka na kupongeza kibingwa ne clap your hands up rampapapampe. Kuna hit za mapekeche, tit za mapekeche, kama ulichomoka na kupongeza kibingwa ne clap your hands up rampapapampe.